Aya, wananchi wa Pipeline hamjambo? Ndioni hamjambo? Nakuru hamjambo? Nakuru hoye! Basi nyinyi mnajua nimekuwa hapa Nakuru na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Nakuru, si ndio? Nani, wacha wananchi wakuja hapa karibu karibu, wacha wakuje, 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 wakuje. Kuna problem. These are ni watu wa Kenya, watu wazuri hawa. Sawa. So, si ndio jameni? Na tumekuja hapa kwa sababu tunasema ya kwamba Kenya sawa sawa, tunasema hivi, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa matusi ama maneno matupu ama ukabila ama chuki. Kenya inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli jameni? Si ni kweli? Juzi mimi nimekuja hapa Nakuru na niko na mambo matano ya muhimu ya Nakuru County. Nilikuja juzi kwa sababu ya mambo ya masoko. Nakuru hii tunajenga soko 25 mpya kwa sababu tunataka wakulima wetu wapate mahali pazuri pa kuuza chakula na mazao yao, na wananchi vile vile, kina mama mboga wapate mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Tunaelewana? Jambo la pili ni maneno hii ya program ya affordable housing. Hii program ya affordable housing inatusaidia mambo manne. Kwanza, inatupatia nafasi ya ajira ya vijana wa Kenya. Hawa vijana watakaofanya kazi katika mradi huu ni vijana zaidi ya 3,000 ikiwa imeanza kufanya kazi vizuri. Leo tumeanza saa hizi, si ndio? Hii kazi ndio inaanza, lakini nimemwambia contractor na yuko hapa ya kwamba sasa tunataka hii kazi ishike kasi. Tunataka kazi hii itembee haraka haraka. Tunaelewana? Na kwa sababu tunataka vijana wa hapa, hii dunia yote ya Pipeline hawa, tunataka vijana wakuje hapa wafanye kazi, walipwe pesa, wajisimamie. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nawauliza wangwana, nyinyi mko tayari kwa kazi ama mko tayari? Mko tayari? Huyu contractor nishamwambia tayari, watu hawatoki Nairobi, watu hawatoki Kisumu, watu hawatoki Eldoret, watu ni Wanakuru wanafanya kazi katika hii mradi. Nasikizeni, tunajenga nyumba 2,100 ya kwanza hapa, sawa sawa. Lakini katika mpango yetu hii kiwanja yote ekari karibu 600 tunapanga tujenge town mpya hapa Pipeline. Sikizeni, na hii manyumba tunajenga hapa, wale watafanya kazi ni vijana wa hapa. Hizi manyumba ni zenu watu wa hapa Pipeline na watu wa Nakuru. Hakuna watu wanatoka mahali pengine ya kuja kuishi hizi manyumba. Hii manyumba ni manyumba yenu. Nyinyi mko tayari? Mimi mko tayari? Tunataka wale wanaishi nyumba hakuna maji, nyumba hakuna stima, nyumba hakuna choo, hakuna sewage, hakuna barabara. Hizi manyumba hapa tutaweka barabara, tutaweka vifaa vyote, muishi ndani ya city. Nakuru hoye! Nakuru hoye!
Jana vile vile, juzi nilikuwa kule Elburgon. Sawa sawa, tunajenga manyumba kama hii. Nyumba ambazo zinaendelea hizi Nakuru County ni nyumba 21,000. Tunahitaji vijana zaidi ya 50,000 wafanye kazi hii hapa Nakuru County. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Mimi niliwaambia tutapanga ajira ya vijana. Na kupanga ajira haipangwi kwa mambo ya fitina, inapangwa kwa mipango kama hii ya affordable housing na markets na hostels na hiyo kazi ingine. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati tunaunganisha stima hapa, nimeambiwa watu wa Ndioni hapa hawana stima, watu ya hapa wote wako na stima ni kidogo kidogo. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ya kuunganisha stima watu wa Nakuru, manyumba 22,000, 22,500 households, na tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.6 ya kuzungusha stima Nakuru County, na tumekubaliana na wabunge wote, tumekubaliana na mbunge Martha hapa, tumekubaliana na mbunge Bwana Gikaria ya kwamba sehemu yote stima haijafika, tunataka kufikisha stima huko, tuondoe giza ndio shetani ahame. Ama namna gani? Si mnajua? Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke stima, tuongeze mwangaza, shetani awache kutusumbua. Ama namna gani Nakuru? Tuko pamoja? Vile vile leo nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya mabarabara, si ndio? Ile barabara ambayo tulitengeneza ya kutoka hapa kwenda Elementaita mpaka ifike kule Mau Summit, ule contractor alikuwa anaitwa Nyoro, ametusumbua miaka nyingi. Sasa tumemfungia virago, amekubali, ameondoka. Sasa tunaweka contractor mpya atutengenezee hiyo barabara. Leo tena mimi naenda kuanzisha barabara ingine kutoka Jogoo kule hapa Gilgil, kutoka Jogoo kwenda Kiptangwanyi kwenda Tangitano mpaka ifike Canaan. Mimi nasikia hapa Nakuru mko na Canaan. Sasa hii Canaan yenu ni gani tena? Ni ile tulisoma kwa Biblia ama ni Canaan nyingine iko hapa? So hiyo barabara tunaenda kuanzisha leo, na barabara zingine nyingi ambazo tumekubaliana watu wa Nakuru. Hapa Nakuru katika mpango yetu tuko na shilingi bilioni 2.6 kujenga barabara 230 new kilometers of tarmac in Nakuru County. Na tushakubaliana na Governor Susan, tumekubaliana na wabunge wenu, kwa sababu Kenya itabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo kama hii ya barabara, ya stima, ya shule, ndio tuweze kwenda mbele sisi wote. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mbali na kujenga manyumba hapa, pia tunawajengea shule kutoka nursery school mpaka form 4 hapa. Nyinyi mnanielewa? Huyu contractor atajenga shule hapa kwa sababu tunataka watoto wa area hii na wale watu watakuwa watahamia hapa wapate mahali watoto wao watasoma. Tumekubaliana hii mradi ya awamu ya kwanza tumewapatia shilingi bilioni 5 ya kujenga hii mradi saa hizi, alafu tutaongeza ingine bilioni 10 ya kuhakikisha kwamba hii area yote tunajenga barabara, tunajenga manyumba, tunajenga shule, tutajenga hospitali vile vile hapa. Na nishakubaliana na Susan hapa, tukijenga hospitali analete wadaktari, mimi nitampatia equipment. Jameni, watu wa pipeline, mnasema tuendelee ama mnasema tusiendelee? Mnasema tuende mbele, tusiende mbele? Si namna hiyo? Vile vile mimi nataka niwaulize, kwa sababu tunataka tushirikiane pamoja, si ndio jameni? Vile vile mimi nimesema hii barabara kubwa ambayo inatoka Nairobi, nyinyi mnajua hii barabara sasa iko na msongamano mkubwa. Watu wengine wanalala barabarani, wale wanaenda Nakuru, wale wanaenda Eldoret, wale wanaenda Western, wale wanaenda Kisumu wanakwama hapa. Na ndio sababu hiyo Tumesema hii barabara sasa tutapanua, badala ya leni 2 tutatengeneza leni 6 ndio itembee vizuri. Nyinyi mnanielewa? Kwani nyinyi mnafikiri ile barabara iko Ulaya, ile barabara leni 6, mnafikiri ilikuwekwa ama ilijengwa? Si ilijengwa? Na kama wale walijenga, nani alisema sisi hatuwezi kujenga? Si Kenya hii tunaweza kujenga? Na mimi nataka niwaambie, mimi naanza kujenga hiyo barabara next month. Mwezi ujao bwana. Hakuna mchezo. Next month. Tunaelewana? Tupanue hii barabara kutoka Nairobi, ipite Nakuru, iende Mau Summit, igawane hapo moja iende Kericho, iende Kisumu, ingine iende Eldoret, iende mpaka Malaba kule Western Kenya. Tuunganishe na watu wa Uganda. Nyinyi mnanielewa watu wa Nakuru? Mnasema tuendelee na kupanga hiyo kazi? Tuendelee? Tuendelee? Mimi nataka niwaulize hivi. Mimi nataka kila mwananchi, nawaomba kila mwananchi, tunataka watoto wetu wasome. Ni makosa kwa mzazi kama mtoto haendi shule. Tumeweka pesa nyingi ya serikali kwa masomo ya watoto wa Kenya. Ndani ya miaka mitatu tumeajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate kusoma. Mimi nawauliza wazazi wote, kwa sababu tunajenga madarasa, kwa sababu tunaajiri walimu na tunatumia pesa nyingi ya serikali, hatutaki mtoto hata mmoja abaki nyumbani. Watoto wote waende shule, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mnanielewa jameni? Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tumekubaliana jameni? Ya tatu, mimi nataka kila mmoja wetu hapa ajirejista kwa SHA. Tumesema maneno ya matibabu, mtu kwenda hospitalini. Zamani mtu anaenda hospitalini, bili inakuja 50,000, 100,000, 500,000, anauza ng'ombe, anauza mifugo, anauza shamba, anaingia umaskini. Sasa tumesema tunataka gharama ya hospitali ya Wakenya wote ilipwe na serikali ya Kenya. Wewe kama mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha. Unajiandikisha kwa SHA, unasema mimi ni mama fulani, mimi ni mzee fulani, mimi ni kijana fulani. Kila mmoja wetu ajiandikishe, ndio tuwe na orodha kamili ya wananchi, ndio tuweze kupanga madawa, tupange madaktari, tupange equipment, ndio tuhakikishe ya kwamba matibabu isiwe starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Pipeline hoye! Mimi nawauliza nyinyi, mumejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu hivi? Mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha kwa mkono. Ala! Ala, kumbe mko chonjo hivyo? Eh? Nimeshangaa sana. Sasa hapa Nakuru County watu wamejiandikisha kwa SHA ni 960,000. Lakini bado watu milioni 1 hawajajiandikisha. Mwambie mwenzako kama hujajiandikisha Kenya. Hakuna jamii yoyote Kenya, hakuna watu wa dini yoyote watabaguliwa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na tunataka tushirikiane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Munasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane. Hebu nione wale wanasema tuungane jameni, tushirikiane. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Sawa sawa. Na nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ndio? Si nyinyi ndio mmetuchagua? Si mmechagua MCA? Si mmechagua mbunge? Seneta mmechagua? Rais mmechagua? Si nyinyi ndio mnajua vile mtafanya? Na mimi nataka niwaulize. Sawa sawa.
Si kila mtu ako na kazi mmempatia? Si MCA atakuja aonyeshe kazi yake amefanya? Mbunge aonyeshe kazi yake amefanya? Gavana aonyeshe yake amefanya? Si mimi nitakuja nisimame hapa niwaonyeshe kazi nimefanya? Si nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi, si kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu ni mtu ya pere pere pere, ana kazi, si huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani? Alafu ama mnasemaje? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nawaambia viongozi, watu wa pipeline, mimi nawaambia viongozi wenzangu, hawa wananchi wako na akili, wanajua nini inaendelea. Sisi wote tuko na mtihani 2027. Wenye kusahihisha hiyo mtihani ni hawa wananchi, na kila mtu atasahihishiwa ile kazi amefanya. Kama hujajenga shule, kama hujajenga affordable housing, kama hujajenga soko, kama hujaunganisha stima, kama hujafanya chochote, kazi yako ni kelele na fitina na uvumi na porojo na ukabila. Siku yako chuma chako kimotoni bwana. Hawa wananchi wanajua wanafanya kazi gani. Ni kweli ama si kweli? Nakuru hoye! Kuna watu ambao ni IDPs nimeambiwa wanaishi hapa, si ndio? Wanaishi hapa, ni kweli ama si kweli? Na wakati tulifanya campaign, mimi na Susan na hawa wangwana tuliwaambia tuta sort out maneno yenu, muende kwa mashamba yenu, si ndio? Hapo sasa tulisumbuliwa kidogo na mahakama. Kuna wakora walienda kotini wakasimamisha, lakini sasa kesi imeamuliwa wiki iliyopita. Sasa nyinyi mambo yenu iko sawa. Mi nawaambia, mimi tu nataka kujua kutoka kwenu, muko tayari kwenda kwa mashamba yenu? Muko tayari? Wale wanasema tuko tayari, nione kwa mkono. Bas, sasa nataka tupangane, si ndio? Muko tayari kwenda tarehe gani? Ati kesho? Kesho muko tayari? Ala, mutakusanya mali yenu lini? Leo? Munataka kesho? Haya basi. Kesho eh? Sasa sikizeni. Kama muko tayari kesho, si mmeniambia muko tayari kesho? Si ndio? Mimi nilikuwa nafikiri mtasema next month. Hata sio next week. Kesho. Bas. Unajua sasa nyinyi ndio wadosi. Sawa sawa. Kama mmesema mko tayari kesho, si ndio? Wewe bwana Gikaria. Gikaria yako wapi? Sasa huyu bwana Gikaria. Sawa sawa. Kuanzia kesho. Wapi county commissioner? County commissioner ako hapo, wewe kuja simama hapo. Huyu Gikaria akisaidiana na machifu wetu, akisaidiana na county government, huyu Susan yuko hapa na wale wengine wote. Kesho, si mmesema ni kesho? Si mmesema ni kesho? Sasa nimeambiwa hapa iko familia 900 ambao wako na mashamba yao kule Kisima na Donga Farm na Kisima Farm. Ni hivyo? Donga Farm na Kisima Farm. Si ndio? Sasa kesho mujipange, fungeni virago yenu. Kila sawa sawa, tumekubaliana, kwa sababu mmehangaika hapa siku nyingi. Kesho sasa huyu Gikaria, gavana wetu pamoja na DCC wenu, kila familia kwa hawa familia 900, Kila familia nitapatia shilingi 20,000 wa kwenda kuanzisha maisha mahali mnaenda. Muko tayari? Muko tayari? Kwanza wacha nisikie tena. Ati mnasema muko tayari lini? Eh? Bado ni kesho? Bado ni kesho? Haya, mjipange. Kesho. Wewe Bwana Gikaria. Sasa sikizeni. Si unajua hesabu ni kidogo. 20,000 kwa familia 900 ni shilingi milioni 18. Sasa nitapatia huyu muungwana. Kesho hapa wewe unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Unachukua 20,000 unaenda kwa shamba yako. Tumekubaliana jameni? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Tulisema tutawasaidia kurudi kwenda kwa mashamba yenu. Sasa kesho ndio ile siku. Sawa sawa? Basi na mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu. Asante kwa kutukaribisha. Tujenge taifa letu la Kenya. Mambo ya siasa tutakutana na wale wako kwa kiwanja tarehe ya 2027. Watakuja waseme porojo yao, sisi tutasema kazi yetu. Sawa sawa? Wacha nimkaribishe naibu wa rais. Niko na muungwana hapa.
Pipeline hoye! Pipeline hoye! Rais Ruto amefika hapa leo